Na wakazi wa Kapsimotwo katika eneo bunge la Bomet ya Kati wameandamana kulalamikia barabara iliyoharibiwa na mwanakandarasi mmoja anayetengeneza barabara nyingine katika eneo hilo. Wakiongozwa na Bildad Cheruiyot, wakazi hao wamelaumu mbunge eneo hilo Richard Kilel na kumtaka kukarabati barabara hiyo ili shughuli za kawaida ziweze kuendelea bila tatizo lolote. Walisema hali hiyo ya sasa barabara hiyo imeathiri usafiri na maisha yao ya kila siku, wakidai kwamba imekuwa haipitiki kabisa. Wakazi walifunga sehemu ya barabara ya Kapsimotwo kupanda migomba kama ishara ya maandamano, huku wakitishia pia kuivamia nyumba ya mbunge eneo hilo iwapo hatua hazitachukuliwa.
Kilel utaenda nyumbani kama utatengeneza barabara. Kilel nyumbani. Baka mara kikwei.
Mamache kikweny.
Kama sisi watu wa bodaboda, mariders wa bodaboda, tumehangaika kwa hii barabara. Hii barabara ilikuwa ikitusaidia cause kuna centers mingi huko, kuna Kapsimotwo, kuna Kapkwen, ukienda Chesoen huko Singorwet mpaka Silibwet. Sa ukitafuta customer upeleke huko, anakuambia ukizidisha pesa anakuambia hapana, cause barabara imekuwa mbaya sana.
Hii ni shida yenye tumepata kwa hii barabara. Juzi walitengeneza potholes. Hawajamaliza hata wiki mbili wakitengeneza hii potholes. Walianza kutengeneza potholes mwezi wa 3 na sasa ni mwezi wa 5. Na barabara imeharibika hivi.
Naam, kwingineko ni kwamba kwa mjibu